Hello guys, hope mko sawa kabisa. Mi naitwa DMK and leo niko hapa hivi kwa sababu ya mambo mawili matatu kidogo nataka tuweze kushare. This time kuna this guy ambaye anaitwa Mark Mungai. Mark Mungai alikuwa ama alipata accident on ilikuwa 2021 December kama sijakosea, alipata accident na akaweza kuumia, na vile aliumia, aliumia vibaya sana kuanzia hapa hivi kurudi chini. Miguu zake pale hivyo chini, mikono haifunction vizuri hata kidogo, na amekuwa akitengenezwa kwa hospitali mbalimbali mpaka hata saizi. I think hiyo video yenye mnaona hapa chini, hiyo video mtaipitia vizuri sana, hizo picha zenye zinaonekana hapo chini mtazipitia vizuri sana mzione. Amekuwa akipitia katika hali ambayo ni chungu kabisa, sio ya kawaida, and familia yake pia imekuwa ikifight sana ku make sure their son anapata matibabu ambayo ni ya njia ambayo inafaa, whereby saizi vile tunazungumza saizi anataka ama amebakisha upasuaji mara ngapi? Mara mbili, ndio iwezekane yeye mwenyewe aweze kuanza kujipeleka kwa miguu yake, na pia parts zile ambazo zimefail kwa mwili wake zianze kufunction vizuri. That's why niko hapa hivi kuweza kuwaelezea vizuri sana. Kama uko pale hivyo unanisikiliza, unaniona vizuri kabisa. On 10th March kutakuwa na fundraising ambayo itakuwa ni ya kumtafutia pesa za kuenda kutengenezwa, kwa sababu right now amebakisha surgery mbili ndio aweze kurejea hali ambayo itakuwa ni nzuri kabisa. Na hizi surgery hazifanyiwi hapa Kenya. Hiyo ndio kitu ningependa tushikane vizuri sana. Hizi surgery hazifanyiwi hapa Kenya, zinafanyiwa kwa nchi nyingine. So itakuwa ni vizuri sana kwa kila mtu ambacho ataweza kukipata hiyo siku ya tarehe 10 mwezi huu ambao unakuja ni watatu, at least tukianza kufanya hiyo fundraising, Mungu akufungulie njia hiyo siku ikifika, ukuwa umepata kitu kizuri ya kuweza kusupport this young man, ndio pia aweze kurejea hali yake ambayo ni ya kawaida, because right now he is passing a lot, anapitia mambo ambayo ni ngumu kabisa, na hata kusimama hawezi kusimama, hawezi tu hata kujaribu kujiinua hivi, kwa sababu hiyo hali ambayo ako nayo, mwili yake ni kama side moja yote iko paralyzed. So hiyo fundraising tutakuwa nayo tarehe 10 na itakuwa ni mwezi huu ambao ni watatu, na itaweza kufanyika pale hivyo Kirangare, ACK Kirangare Church, hapo hivyo ndio itakuja kukua. Na kama haujui ACK ya Kirangare penye iko, ACK ya Kirangare iko within Gikoni area. Ukiwa Wangige, labda wewe unajua tu Wangige peke yake, haujui Gikoni. Ukiwa Wangige unaweza chukua tu gari ya kukuleta mpaka Gikoni, na si mbali, ni only 2.5 kilometers utakuwa umefika mahali pale, na utaweza kushikana pamoja na wenye watakuwa pale ili tuweze kuchangia this young man aweze kwenda kutengenezwa na hali yake iweze kurudi vile inafaa. And I know that with us doing that our Almighty God will bless us abundantly. Najua kwamba tukishikana kwa kila jambo, mambo yote yanakuwa ni shwari. Wengine wetu wanapata kusaidika, wengine wetu wanapata kuinuka, na wengine wetu wanapata kuendelea mbele. Njoo tushikane mikono hii yetu, njoo tushikane hata mioyo yetu, tuweze kusaidia huyu kijana aweze kurejea hali yake ya kawaida, na pia tumpatie hope ya kwamba there is life even after going through all this, bado kuna maisha. Tumpatie hope bana, and I know Mungu ataweza kuwa pamoja nasi, atatubariki. Kumbuka mkono ambao unapeana ndo ule ule mkono ambao unabarikiwa zaidi. Barikiwa sana. Mimi naitwa DMK, and make sure you follow me on Facebook, make sure you follow me on TikTok, make sure you follow me on YouTube, DMK Favoured. Asante sana na Mungu awabariki sana.